Mambo vipi? Bila shaka ni mzima mwili kabisa wa afya. E bwana, wiki hii ni wiki nyingine tena ya chaka mchaka katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kesho akitarajia kushuka dimbani kuwakabili Biashara United katika mchezo wa kwanza ambao yeye alikuwa anacheza kombe la shirikisho, lakini kesho ndo mechi yake ya kwanza kabisa katika duru hili la pili akiwa amerejea kutoka katika kombe la shirikisho. Bana, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimekuja Mivinjeni kuzungumza na swaiba wangu Simba Ulaya Ambrose Zidane wa Mblati zote. Mambo vipi mtaalamu?
E bwana, safi safi kabisa. Isaa Dede, chumvi ya mawe, Umoja wa Mataifa. Mimi niko bie kabisa Isaa Dede.
Una wasiwasi wote?
Sina wasiwasi yoyote Isaa Dede, na hii Kwaresma aka mambo baridi, mambo bulbul kakaangu.
Bana, jana ilikuwa ni siku ya Wakristo wote duniani, maana yake wanaazimisha ile kupaka majivu. Ulienda, ulipata fursa? Najua lazima ulienda.
Kama kawaida 12:30 tulianza misa pale kwa mimi niko parokia takatifu ya Mlati kwa Faza Kasembo pale, niliingia kama kawaida nikapiga majivu yangu. Unajua ndio tuko kwenye kipindi cha Kwaresma, unajua sisi ndo wale wenyewe wa Kristo original. Kwa hiyo sikuwa na shaka na yote, tumemaliza tukafunga kama kawaida yetu. Kama unavyoona Isaa Dede, na umenikuta leo na kokomanga lile tunda la peponi kakaangu. Sina pressure na yote Isaa Dede, Umoja wa Mataifa.
Ndio, tupo katika kipindi kitakatifu. Wewe ni Mkristo ambaye umetoka kuomba kama hivyo jana, lakini klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imerejea sasa kutoka katika kombe la shirikisho barani Afrika, inakuja kucheza katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ulipata fursa hata ya kuiombea tu kidogo bwana Simba yako, maanake inakupa raha, ndio kitu ambacho wewe ndio style yako.
Yote kwa yote, si unajua tena mimi ndo mnyama original na wa masuala kama kipindi hichi, yani muda mwingi nakuwa sana nakupenda sana. Muda mwingi unanikuta niko kwenye ibada kama ulivyonikuta pale, niko na Bible yangu nimetulia nayo vile, napata mistari miwili mitatu. Na isitoshe sio peke yangu, wako wengi wenye Simba. Ukiangalia hata kuna Father Dennis wa parokia St. Joseph naye anaiombea vile vile timu yetu, na sisi wengine wana Simba wengine tunaiombea timu yetu. Kwa kweli ndo kama hivyo, unajua mara nyingi kipindi kama hichi watu ndo cha kutubu madhambi zambi yetu no. Mwenyezi Mungu anakubali madhambi yetu, maana huwezi ukaishi bila kufanya dhambi yote, iwe ndogo ndogo iwe kubwa, lakini tunajitahidi sana kufanya zile ndogo ndogo ambazo watu wengine wanaona kama tunawakalaisha kwenye maneno yetu. Kwa hiyo tunamuomba Mungu naye anatusamehe, basi maisha yanaendelea. Kakangu Isaa Dede, chumvi ya mawe, Umoja wa Mataifa.
Ndio. Mara ya mwisho game ambayo mmecheza, mlicheza na Ruvu Shooting ambayo mlipata magoli 7-0. Mnarejea tena kutoka katika kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo umeona kikosi chako hali ilivyo ndani ya kikosi, maanake kuna majeruhi baadhi, hata kule walishindwa kucheza. Na michezo ya ligi kuu unajua watu kuna biashara mnakuja kucheza nao. Mechi ya kwanza mlitoka sare, mnakamiana. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kesho Simba Ulaya?
Yote kwa yote, kwanza namuomba sana Mwenyezi Mungu kesho tuamke salama, sisi wengine wote mashabiki pamoja na wachezaji wetu nao waamke salama. Tumerudi kwenye ligi, timu imerudi, Simba Sports imerudi. Majeruhi ndio wanarudi mmoja mmoja kwenye mstari kusudi warudi kwenye formula ya timu yetu, na hakika kabisa tutapata matokeo mazuri kwa sababu sisi ligi yetu hapa huwa tunaijua wenyewe jinsi ilivyo. Ni sasa kama vile mtu unapoletewa pilau, ukiletwa na embe, ukiletwa na ndizi, unajua uanze kula kipi, uanze kula kipi. Kwa hiyo ligi yetu sisi hapa Isaa Dede haitusumbui, ndio maana target yetu kubwa sana kwenye timu za hapa sisi zinajua kabisa tunakutana na Simba. Ndio maana asilimia kubwa sana inapaki paki sana lori, wanapaki makontena, wanapaki lori. Lakini mwalimu wetu sasa hivi kashajua ule mfumo, hata kama timu inapaki lori atumie staili gani jinsi ya kupenya na tupate matokeo. Na uhakika kesho biashara wakija kichwa kichwa leo zile za Ruvu zitakuwa ndogo. Wakikao nao kabisa, nao kabisa.
Kwa nini unakupa nini kinakupa uhakika huo?
Kikosi changu kimetoka kule, manake kilipita Niger, kikatoka Niger, kikaenda Turuki pale afu kikarudi hapa Turuki, si unajua Europe Ulaya ile pale, kikarudi hapa Morocco opposite na Spain. Unajua pale walipo pale Morocco na ile Morocco na Spain ni kama unavyoona Mlati na Manzese, yani hata ukipiga kelele kule wanasikia. Wanasikia. Kwa hiyo kimerudi. Hata nilibahatika kufika airport pale, niliwaona vijana wangu walikuwa bado wana harufu ile ya kimamtoni mamtoni. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na wote, kina Shabalala na waamini, kina Shomari Kapombe, Shomari the way, Ebeki anaopanda na kushuka, hamna namba mbili yote katika Tanzania hii hapa mwenye uwezo kama Shomari Kapombe, Shabalala, Aishi Manula ule pale kama anavyomuonaga mimi udakaji wake, watu wengi si wanaonaga walikuwa wanafanya masiala, wameona Aishi Manula. Aishi Manula ukiona amefungwa goli mbili Kwa kipa mwingine basi anaweza akafungwa hata goli 15 mpaka 20. Hizo Aishi Manula ndo kafungwa mbili. Na kama Aishi Manula anavyokuambia anadaka mpaka kivuli, anadaka mpaka upepo. Aishi Manula yuko vizuri na nimepata tu taarifa leo mchana, nimeletewa tu na Swebe wangu kipenzi Swebe Grant kaniambia Aishi Manula anaweza akaenda timu moja ya Spain, lakini nimwambia bwana haiwezekani, aongee na Mo Aishi Manula abakie, maana kwa Tanzania hii sijapata kuona kipa kama Aishi Manula, kipa ambaye anadaka mpaka upepo kaka, hatari sana dede chumvi ya mawe.